Nataka kuzungumzia uoga wa kukatisha. Uoga wa kukatisha. Sababu watu wengi walikatwa na uoga na hawakufika. Nataka kuamini kwamba Mungu anaenda kukufunguanisha na uoga wa kukatisha, na kwamba atakusababisha utembee katika ushujaa mkubwa na kumiliki maeneo ambayo alikusalisha katika Kristo Yesu ili ukayamiliki. Roho wa Mungu ambaye amemwagwa juu yako, amemwagwa sababu wewe unaenda kumiliki na kumilikisha wengine. Na nataka kuamini it's matter of time kwamba Mungu anaenda kukutumia kwa njia tofauti, kiwango ambacho hata watu ambao wamekusana kukulea wataamini, kwa maana Mungu atakutumia kwa njia ya hali ya juu. Wale watu wametiwa mafuta ya uombezi, katika hiyo neema ya uombezi utafungua milango ya wengi sana. Wale wametiwa mafuta ya injili, katika hiyo neema ya injili utafungua maisha ya watu wengi. Wale wametiwa mafuta ya unabii, katika hiyo neema ya unabii utafungua milango ya wengi sana. Wale wametiwa neema ya utajiri, katika hiyo mafuta ya utajiri utasababisha wengi waishi. Wale wametiwa neema ya hekima, katika hiyo mafuta ya hekima utasababisha wengi waenee, wakashinde na kufungua malango mapya. Wale wameneemishwa neema ya elimu, katika hiyo malango ya elimu utafungua na utasababisha wengi wakamiliki, na kutangazia kwamba utashinda. Kitabu ni cha Joshua mlango wa 17, tutasoma kuanzia 14 mpaka 18. Kuna kabila hapa Mungu alilibariki na akalitia nguvu sana, lakini wakawa waoga wa kwenda kumiliki. Leo hii Wakristo wengi wamehusiwa uoga wa kuchukua hatua na kumiliki. Unajua kabisa wewe ni mchungaji uliitwa, lakini unajua kabisa hata una madhabahu mgongoni, lakini umeshindwa kuchukua hatua na kuchafua maeneo ili Mungu Baba akumilikishe. Nataka kukuambia kwamba hutamiliki usipoweka uoga chini. Umesikia sauti ya Mungu vizuri na umejua ni nini Mungu anaenda kufanya. Ni kweli kuna challenge hapa na pale, lakini pamoja na hivyo ukiondoa uoga, Mungu atakutumia. Ukiondoa uoga, Mungu atakutumia. Unahitaji usimame kwenye pengo. Mungu akutumie nyumba yenu iishi. Kuna watu hapa, kupitia hao nyumba yenu haitakuwa na kaburi ambao haina umri. Namaanisha kwamba watu wa kwako hawatakufa kabla hawajaishi maisha yao yote, na itategemea wewe utakavyosimama. Kama kuna neema Mungu ametupa God's Commanding, ni neema ya kuishi salama. Ukweli ni kwamba tunagonjeka, lakini tunapona. Paulo alisema, niliomba mara tatu Mungu aniondolee mwiba, lakini akaniambia neema yanitosha. Nataka kushuhudia kwamba mkono wa Mungu umekuwa mkubwa na neema ya Mungu imetumiliki kwa njia kubwa. Na ninamsihi Bwana tusiondoke kwa hiyo neema. Tukae hapo atumiliki, tukae hapo atulinde, tukae hapo atushindanie, tukae hapo ili maadui wetu waaibike. Bwana atuhifadhi hai. Natabiri kwa jina la Yesu utakufa kabla hujaishi miaka yako yote, kwa sababu Bwana anakupenda na ana mpango mkubwa na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Joshua ni 17 mstari wa 14 mpaka 18. Naomba tusomewe.
Kitabu cha Joshua mlango wa 17 kutoka mstari wa 14 mpaka 18. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu, kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu? Kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa. Yoshua akawaambia, Kwamba wewe u taifa kubwa la watu. Haya, kwea uende mwituni, ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperizi na ya hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima ya Efraimu ni nyembamba, haikutoshi. Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi, lakini Wakanaani wote wakaao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio katika Bethsheani na miji yake, na hao walio katika bonde ya Yezreeli pia. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu, lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana japokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo.
Jina la Bwana liinuliwe. Hawa ni watu waliokuwa na Joshua wakati Jeriko ilibomoka, na wakaona watu wa mji wa Jeriko wakiuana wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Hawa ni watu walikuwa pamoja na Joshua wakati alikuwa anaenda kupigana vita, na wakaona vile Mungu alivyokuwa pamoja na wao. Umetembea na watiwa mafuta wa Mungu na umeona vile Mungu amefanya kazi, na ushaiona miujiza mikubwa ikifanyika na maajabu makubwa yakifanyika, lakini imewadia wakati wako, na unapoangalia field unaingiwa na uoga. Bwana Yesu ainuliwe. Nashangaa sana na wana wa Yusufu kwamba wanakuja wanakiri sisi ni taifa kubwa na sisi ni watu wenye nguvu, na wanamwambia Joshua kwamba urithi uliotupa ni mchache, tunahitaji kuongezewa. Lakini Joshua alipowaruhusu waende wajinyakulie, wanademand Joshua aende na wao, na wanaanza kumweleza vile watu wa mji ule walio na magari ya chuma na walio watu wakuu wanaona kushindwa wakati mahali wako wamekalia ushindi. Sijui ni mara ngapi umeona kushindwa wakati kile uko nacho kiligharimu Kristo kupigana na kukupa ushindi, lakini bado ugari unaangalia na unaona kushindwa badala ya kushinda. Hii ni uoga wa kuzuia kumiliki. Na nataka kukuambia hii ndiyo njia adui anaitumia sana, sababu anakujua wewe ni nani na anajua kwamba una uwezo wa kumiliki. Lakini adui anatafuta vile atakuhusia uoga ili usije ukachukua hatua. Angalia Yusufu, wanasema sisi ni taifa kubwa, tumebarikiwa na Bwana ametuongeza na tuna uwezo. Angalia, wanakiri wana uwezo. Jina la Bwana liinuliwe. Unajifahamu, unajielewa, na hata unajua vile Mungu huwa anakutumia. Wanajielewa, wanaelewa uwezo walio nayo, lakini wanamwambia Yusufu, wanamwambia Joshua, Inakubidi wewe uende ukatupiganie. Nimekuja kukuambia itakubidi wewe usimame kwenye pengo. Haleluya. Itakubidi wewe ugharamike. Mpendwa, usiketi ungoje mtu akumgharamishe. Jiulize, kwa nini nimekuwa kwenye maeneo ambapo nimeshuhudia Mungu akitenda miujiza? Kwa nini nimekaa chini ya mahali ambapo nimeona umiliki ukitenda kazi? Mungu alikuachia ili na wewe uchukue hatua, upate nguvu, uamuke na useme liwalo nitamiliki, liwalo nitaendea, liwalo nitapigana, liwalo nitaingia, liwalo nitapokea. Usipopata moyo mkubwa, usipoamuka na kujituma, usipoamuka na kujitia nguvu, mpendwa, pamoja na kuwa Mungu amekubariki, pamoja na kuwa Mungu ametembea na wewe siku nyingi, itahitaji wewe kukata kauli na kusema yametosha. Jamii hii igali inafinyika, lakini mbele yao kuna nchi bado, kuna nchi tatu. Na Joshua anawaambia hizo nchi, ingieni, nyakueni, kateni mwitu. Wanatafuta Joshua wakatie mwitu, ile hali wanatangaza wao ni wameinuliwa na ni wabarikiwa. Oh my God. Na kuombea usimame kwenye zamu yako. Kwa sababu mpendwa, usiposimama kwenye zamu yako, hakuna mtu ambaye hapo wa kusimama kwenye zamu yako. Itakubidi usimame. Itakubidi uache uoga. Itakubidi ujitume. Nani ataenda mlimani kufunga kwa sababu ya biashara yako? Itakubidi uingie 40 days na usipasue kwa sababu hiyo biashara. Uingie 40 days na usipasue kwa sababu hiyo huduma yako. Hiyo huduma yako, yale umehubiriwa yametosha. Sasa ni wakati wako wa kusema nitaingia msituni, nitapasua msitu na nitaondoka nikiwa nimejaa. Uoga utakuzuilia kumiliki. Kuna watu wanafikiri kila sehemu ni kupewa. Yesu aliambia mitume, wakati ule mlikuwa na mimi hamkukosa, lakini sasa asiye na upanga ause koti yake anunue upanga, kwa sababu ni kwa upanga wako utapasua msitu, ni kwa upanga wako utapasua msitu, utakula kwa upanga wako. Yeah! Bwana amekujenga, umeshuhudia miujiza, umeshuhudia uwepo wa Bwana, lakini imewadia wakati, chukua upanga, ingia msituni, ni kwa uweza wako. Hey! Wakati wa kulala, wakati wa kuzoea, wakati wa kunyemelea, wakati wa kungojea ya kwamba baba yako akapigane vita, umefika mwisho, umesoma ya kutosha. Ni wakati wako wa kuingia msituni ukakate msitu. Usiwe kama wana wa Yusufu ambao wanajua sisi ni taifa kubwa, tunayo nguvu, lakini wanakurudi kwa Yusufu, kwa mtu anaitwa Joshua, wamuombe akawapigania. Joshua aliwaambia, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Nyinyi basi ni taifa kubwa na nyinyi ni watu wenye nguvu. Endeni, nchi iko mbele yenu, piganeni, ingieni kwa msitu, kateni msitu, tokea na testimony ya kwako. Haujui vile ulivyo utamu ukishuhudia ushindi wako ambao umeuendea wewe, kuliko kushuhudia ushindi ambao umepatikana chini ya pasta wako, kuliko kushuhudia ushindi ambao umepatikana chini ya mti wa mafuta. Ni tangu lini? Si usimame sasa ushuhudie ushindi unaotokana na wito wako. Uingie mlimani, uingie msituni, umwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Hey! Unangojea nani Afunge kwa ajili yako? Unangojea nani akwae mlima kwa ajili yako? Unangojea nani achukue upanga kwa ajili yako? Bwana Yesu amekupa, amekumilikisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Itakubidi uchukue hatua na useme yametosha. Bwana, nitapambana. Baba, nitaingia msituni, nitaukata mwitu kwa sababu ya jina la Yesu. Hautaibika. Uoga ulisuia taifa mzima kupokea. Walijua kwamba Bwana ndio amewabariki, wakajua Bwana ndio amewainua, wakajua Bwana ndio amewaongeza, na wakajua Bwana ako katikati yao. Lakini wakaogopa magari ya chuma. Sijui ni nini inakuogopesha. Nitafungua biashara, nitafungua. Ni mpaka lini utaimba hii wimbo? Nitaoa, nitaoa. Nitasoma, nitasoma. Nitahudumu, nitahudumu. Nitaanza kuhubiri Injili. Nitaanza, nitaanza. Nitaanza, nitaanza. Ni mpaka lini? Katika Biblia kuna watu wa Mungu walianza kumiliki wakiwa watu wadogo sana. Kuna mwana mmoja alianza kumiliki akiwa miaka 6 akawa mfalme. Miaka 6, 6 years. Sijui kama Mkristo uko hapo umesikia. 6 years. The young boy became a king. Na maandiko inasema alitawala vizuri. Akatawala zaidi ya miaka 50. Nangojea. Nangojea. Until when? Hii uoga itakufungia mpaka lini? Itakutesa mpaka lini? You are sure you are born again. You are sure you have Holy Spirit. You are sure you have altar where you can go and somebody can lay the hands when you are down. Oh my God. I remember those days. I went in the mountain. No one was there to equip me. Nakuja namuuliza Mungu, mbona Mungu usiniruhusu nirudi kwa baba yangu? Ananiambia kaa hapa, mimi ndiyo baba yako. Ilinibidi. Sikuwa na mtu aliweka mkono juu yangu kwa miaka 10. Nikaukata mwitu kwa miaka 10. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini leo hii Bwana amenipa neema. Wewe uko hapo, una mtu wa kushare na yeye, una mtu wa kuweka mkono juu yako, una mtu wa kuuliza Mungu juu yako, lakini ugari umesembea. Wakati Mungu anasema umehitimu wakati wa kuurithi. Na waogopa, ni wenye nguvu. Mpaka lini? Uliza jirani, mpaka lini? Nasikia Roho wa Bwana analia kana kwamba kuna watu tayari wamechelewa. Nasikia Roho wa Bwana analia kana kwamba kuna watu tayari wamekata tamaa, ili hali Mungu ana kusudi kubwa na wao. Sijui ni area gani umehofia. Sijui ni area gani Mungu anakuambia amuka ni sasa na ugari umelala. Sijui ni area gani ambayo Bwana amekutuma lakini unasema ni mapema. Jina la Bwana liinuliwe. Hawa ni watu waliona Mungu kwa njia kubwa. Hawa ni watu waliona Mungu kwa wingu. Na walipoingia Jeriko wingu likaondoka. Wakaachiwa uweza, wakapiga mataifa. Na hata nchi ambao wako ambao wanasema itoshi ilitokana na mkono wa Bwana. Na wanajua mkono wa Bwana huu juu yao. Lakini wanarudi kwa Joshua siku za uzeeni kumwambia Joshua, tusaidie, kwa sababu sisi ni taifa kubwa, tumebarikiwa na Bwana, na nchi uliyotupea itoshi. Na shangani watu wako na confusion ya aina gani, kwamba wanasema sisi ni taifa kubwa, tuna nguvu, na nchi iliyotupa itoshi. Mtumishi wa Bwana anawaambia nchi iliyo mbele yenu nimewapea, endeni mfukuse watu hao na mkate mwitu. Wanarudi kwa Joshua kumwambia Watu wa mahali pale wana magari ya chuma. Sijui ni nini na kuogopesha, sijui ni maloni na kuogopesha, sijui ni kitu gani kinakutia uoga, lakini mpendwa, nimekuja kukuambia itakubidi usimame, itakubidi uamuke kwenye zamu yako, kwa sababu Bwana amekutia roho ili usihofu. Uoga ukasuilia wana wa Yusufu kurithi na kumiliki. Haleluya. Uoga unakusuia. Daudi alijua, akasema, Bwana akiwa upande wangu nitamuhofu nani? Haleluya. Tupokee roho ya Daudi, roho ya usujaa, roho isiyokata tamaa. Sababu mpendwa, watu wa Mungu kile kimewamaliza ni uoga na kukata tamaa. Kukata tamaa. Angalia, wanahesabu magari ya chuma, hawahesabu upanga wa malaika ambaye alitokea Joshua. Joshua alipomuona na upanga akamuuliza, huu upande wetu ama upande wa maadui? Joshua hakutaka kujua ametoka wapi, alitaka kujua kitu kimoja, uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Oh my God, we are arguing many things, many things. Pamoja na kuwa umepewa prophecy, bado uko pale na maswali mengi, arguing, asking many things. Ni kama unaenda kudeliver sana. But Joshua saw this man standing. Naomba nipewe hiyo maandiko. Joshua saw this man standing with his sword. What Joshua asked this man, je, uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Naye akasema, niko upande wa majeshi ya Bwana. Haleluya. Kutoka pale wakapigana vita, na hawa wana wa Yusufu walikuweko, na walijua malaika wa Bwana ametumwa mwenye upanga ili awe upande wa majeshi ya Mungu ili apigane.
Joshua mlango wa 5, kitabu cha Joshua mlango wa 5 mstari wa 13. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia. Tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Joshua anaona komanda ambaye amejifika silaha, anamuendea, anamuuliza, wewe je, uko upande wetu ama uko upande wa maadui? Bwana Yesu ainuliwe. Angalia wana wa Yusufu wanaona magari ya chuma, wanaogopa. Lakini Joshua anaona mwanajeshi ambaye amejifunga silaha mbele yao, anamuendea, anamuuliza, uko upande wetu ama upande wa maadui? Sababu alitaka kujua kama hayuko upande wao, aanze na yeye. I need this spirit. I need this spirit. Aanze na yeye. Lakini akamwambia, tusome hapo chini.
Kuendelea mstari wa 14, akasema, la, lakini nimekuja sasa
Nimekuja sasa
nili amiri wa jeshi la Bwana.
nikiwa mkubwa wa majeshi ya Bwana.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza,
Joshua akainama mpaka nchi akasujudu, akamuuliza,
Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana, una neno gani juu yangu mimi mtumishi wako?
Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Hey! Aha.
Yoshua akafanya hivyo.
Unaona Joshua anawekwa wakfu tena kama Musa. Nakumbuka Musa jangwani. Fua viatu vyako, mahali umesimama ni patakatifu. Joshua ameingia katika Kanani, ameingia katika Jericho ili arithi. Amefuka na ako tayari kuipokea. Lakini Bwana akatumana awekwe wakfu. Unapochukua hatua, Bwana anatumana utiwe nguvu, sababu umeonesha usujaa. Joshua akamuona, akamuuliza, wewe uko upande yetu ama uko upande wa maadui? Nikabiliane na wewe, nikushughulikie. Huyu jamaa si muoga hata kidogo. Maandiko inasema akamuendea. Bwana Yesu ainuliwe. Si Bwana atuhurumie, atupee roho wa usujaa, atuondolee uoga, sababu uoga umetesa watu. Akamwambia, la, niko upande wa majeshi ya Bwana. Maandiko inasema akabomoka, akasujudu. Malaika wa Bwana akamwambia, fua viatu, mahali uliko ni patakatifu. Unapochukua hatua, Mungu atakuweka wakfu vile alivyoniweka, vile alivyomweka Musa, vile alivyomweka Yesu. Alingojea uchukue hatua tu, alingojea uweke uoga chini. Can somebody hear this word? Na decree, it's over. It's over. I will never be under tears of poverty. Machozi ya umaskini, machozi ya kufinyiliwa, machozi ya kuhangaishwa. Can somebody hear this word and say, dear Lord, I declare it's over. Na uchukua hatua. Joshua akachukua hatua. Alipochukua hatua, Bwana akamwambia, fua viatu, mahali hapo umesimama ni patakatifu. Akaingia exactly kwa agano kama vile Musa aliingia kwa agano. Ni kweli umetiwa mafuta, ni kweli mchungaji ameweka mikono juu yako, lakini kuna sehemu pia ya Mungu. Remember, at this time Moses is not alive. Kwa wakati huu Joshua anavua viatu, Moses is no longer together with Israelites. But Jehovah, the Lord, was together with Israel. And he was looking for somebody who has big heart. Somebody who fear not. Fear is a big problem in our life. Fear can destroy the family. Fear can destroy the business. Fear can destroy ministry. Fear can destroy industry. This man of God anatuonesha kitu ambacho tunahitaji tukinunue. You saw somebody, you don't fear whether it is enemy or it is on your side, but you went there and asked, where are you? Uko upande wangu ama uko upande wa maadui? Kwa sababu kama uko upande wa maadui, niko tayari kukusambulia. Kristo ametufia msalabani. Amekuja kwa mitume. Mathayo 28:18. Nimepewa nguvu zote mbinguni na duniani. Nguvu, uweza na mamlaka mbinguni na duniani. Nami nawatuma, enendeni kote mkahubiri, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
mkiwatuma kuitenda, nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka siku ya mwisho. The Lord will remain with you when you are doing the will of Father. You don't need to cry, Jesus, where are you? Jesus is together with you. If what you are conducting, it is will of God. In the book of Matthew chapter 10 says, akawaita wale 12, akawapa uweza na mamlaka juu ya mapepo na juu ya magonjwa, juu ya mapepo yote na juu ya magonjwa yote. Sio mapepo fulani ati mkipata hii mshughulikieni hii, juu ya mapepo yote na juu ya maradhi yote.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa
Pepo wachafu wawatoe na kuposa magonjwa.
yote na udhaifu wa kila aina.
Angalia, magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hatutaki kujua nini hiyo imekufunga, but we are given power and authority over. This is the spirit we need to carry. This is the spirit. The spirit to set people free, the spirit to cure, the spirit to deliver. And Jesus said, as you do it, I will remain together with you. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini roho ya uoga, wapendwa, imetutesa. Roho ya uoga imetutia majeraha. Sijui ni sehemu gani Mungu anaongea na wewe, lakini unaweza sikiza moyoni mwako, Bwana anakuhimiza uondoke kwa uoga maeneo gani? Because sisi wote tuko maeneo tofauti. Na unaona wana wa Yusufu vile walivyoteswa na roho ya uoga. Nashangaa wako na confusion, wanakiri sisi tuna nguvu, tumebarikiwa, tumeongezwa na Bwana, tuko taifa kubwa. Lakini wanarudi wanaambia Joshua, tunaogopa hao watu wana magari ya chuma. Sasa hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni kumaanisha unaongea makuu alafu mwishowe unaongea aibu. China bali inuliwe. Wacha nikwambie mfano mpendwa. Tumeitwa katika wito mtakatifu na tumeitwa kuproclaim from the area of the spirit. Na what we need is faith. And faith lazima iondolewe uoga. If you don't confess, I will do it, the fear will occupy you. Uoga utanena kwa niaba yako. Lakini ukichukua hatua na uconfess, nitamiliki, ndio utajua umepewa kumiliki. Bwana Yesu ainuliwe. Nakumbuka juzi Mungu ametenda jambo hapa kwamba tulisema ile ploti tutaimiliki na haitaenda, ni yetu, na sasa hivi tumeimiliki. Tukasema pande hii tutamiliki. Nakumbuka wakati mmoja hapa tukisema panukeni pande hii, tukainua mikono pande hii, tukainua mikono pande hii, tumepamanuka. Baada ya kuconfess tukapewa nguvu ya kumiliki. What you need to exercise, it is your faith. Your faith. Your faith. It is a tool to take you to another level. And that faith acting in the area of confession. Confess many times as you can. Kiri Mambo ya imani uyanene kwa nafasi yote utakayopewa. Nena mara mingi, na kwa sababu hiyo haya mambo yatakuwa reality. Na ninakiri mbele zako na mbele za Bwana kwamba mimi ni mumiliki. Nataka kukufundisha kwamba ni kwa njia ya imani tunaanza kwa kusema, na wale wana wa Israeli walihitaji kutoa upanga na kupigana. Sisi tunatoa upanga wa imani na kupigana. Tusomee kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Nataka muelewe ni upanga gani sisi wa Kristo tunatoa. Wale wana wa Yusufu walihitaji kutoa physical sword, and us we need to take it a spiritual sword, the word of God.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Msidi kuwa hodari katika Bwana. Angalia, msidi kuwa hodari katika Bwana. We underline katika. Najua kuna watu hapa hodari katika biashara, hodari katika sex, hodari katika kuchoma makaa, hodari katika masengenyo, hodari katika uongo, hodari katika ulavi. Watu hodari kwa njia tofauti, lakini Biblia inatuambia msidi kuwa hodari katika Bwana. In Christ Jesus, exercise your power in Christ Jesus. Can somebody raise and say, I will commit it, I will do it? Msidi kuwa hodari katika Bwana.
na katika uweza wa nguvu zake.
In the spirit of the Lord, the power of the Lord, it is Holy Ghost was given to you. Be powerful in the power of the Lord. The Holy Spirit that you are given, exercise that power through words. Act in the word. That power you carry, you don't carry to carry, you carry to possess with. If you don't act in that power, you can remain the way you are. You can remain where you are. But if you got tired and begin to act in that power, the power of the Lord Jesus. Aliambia mitume in the Acts chapter 2, msiondoke Jerusalemu mpaka atakapokuja huyo msaidizi. Tunaona Samueli anamwambia Sauli, utakapokutana na manabii, naye Roho wa Bwana atakuja ndani yako, nawe utabiri. Basi fanya utakalo, uonalo ni zuri, fanya. Why? The power of the Lord is in you. So you need to do something beyond kuthioma. Para pa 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 pa. Na unakaa kando ya barabara. Act in the spirit of the Lord. This is the power we are given. Unasimama na unasema, beyond this, beyond prophecy, beyond speaking in tongues, beyond prayer, I need to act. Begin to prophesy for your life. Do the creation in the power of the Lord.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Yes. Ndio. Silaha zote. Silaha. Ukweli? Ukweli ni silaha. Ukweli. Be true. Speak true. Hiyo ni silaha. Hiyo ni silaha. Hiyo ni silaha. Kuongea ukweli, hiyo ni silaha. Siko hapo, simeandikwa, ni mingi. Endelea kwa hizo silaha.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Hiyo ndio tofauti yetu na wana wa Yusufu. Wale walishindana kwa upanga wa nyama, si tunashindana kwa upanga wa neno la Bwana. Na tunahitaji silaha.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Falme, kings, kingdoms.
and authorities. This is what we are anointed for. Kings, authorities, darkness authorities ambazo zinanyonga watu usiku. Darkness authority ambazo zinaoccupy watu na kuwakausha. You are given power to operate over those things. Do it, exercise it.
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Imerudiwa tena. Sio nje, katika ulimwengu wa roho. Majeshi wa mapepo wabaya wanaotesa watu. This is your area to act. This is the area to act. This is the area to function. Hapo ndipo unaweza kukosa pesa, lakini utashindwa kwa jina la Yesu. Mtaondoka kwa jina la Yesu. Mumeshindwa kwa jina la Yesu. Mko overturned kwa jina la Yesu. Hamuna authority. By the name of Jesus, this is my territory. By the name of Jesus. Can you come back and compare the work sons of Joseph they are given ni kutoa physical sword na kukata mtu kichwa? You are given power and authority to take the spiritual sword and declare, make declaration. Unapata mtu amekesha hapa akiongea mambo deep, anawekelea sadaka, anasema Bwana. Within 1 month, within a month, you begin to see things changing. No slumber will overcome this. Slumbers, you have nothing to take it. Kuna watu wengine wa binafsi sana, wanajipenda. They don't have program for God, but they have their own program. Masaa yao ya kulala wameilinda sana. Mipangilio ya chakula wameilinda sana. Hata the quality of food. But they don't have the quality of prayer, the quality of meeting Jesus. They don't create time for worship. They don't create time for their God. And while they are seated waiting for the crown, may the Lord have mercy upon us. May the Lord change our lifestyle. May the Lord equip us with prayer and wisdom. Hey, my God, Holy Spirit, Revina, ukatuinue Papa. We may wake up and carry on. Bible says our battle is not physical, but spiritual. And you are still waiting somebody to fight for you. It's you standing with your legs. Na unasema, I will make a decision. No more alcohol. No more cigarette. No more masengenyo. No more fitina. No more chuki. No more fitina. I will stand in my gap to fight the Lord battle. Sababu hizo vitu nataja sitakuzuia na sitakukausha. Masengenyo itakukausha. Ulavi utakukausha. Tamaa zitakukausha. The company you walk with itakukausha. If you don't keep distant away from evil, the evil will lumber you. Itakubidi ujiite mkutano, uamue, this is the choice I have made for Jesus. If you don't make that choice, my friend, you'll see things happening to others. Nangojea Pastor Peter siku ile atakuwa amejawa aniwekelee. Nitakuwekelea mikono na Bwana hujachukua hatua, utabaki hivyo mpendwa. Utabaki hivyo. Waliona Joshua. Na Joshua amewekelea mkono, anamwambia, mwanzo mmekiri kwamba nyinyi ni taifa kubwa na ni taifa lenye nguvu. Sasa nawatuma, endeni mkate mwitu na mpanue taifa lenu. Jina la Bwana liinuliwe. Endeni mkate mwitu na mpanue taifa lenu. Bado wanarudi kwa Joshua. Tumeona hawa watu magari yao ni ya chuma. Mlikuwa mnaendea magari ama mlikuwa mnaendea kurithi? Sometimes we are so confused. What are we looking for? What are we going for? Nafikiri kile Mungu alikuwa anataka uwekwe kimeshawekwa.
Kile kimebaki ni wewe kuchukua hatua. How many times umesimama hata kwa ploti ile unaishi unawaambia, mnajua Yesu anaokoa? Mnajua Yesu anaponya? Sometimes itakubidi umachue na uamuke. Chukueni silaha. Na tofauti sisi na wana wa Yusufu ni kwamba sisi tunapigana na principality, kingdoms and kings. Our battle is spiritual. Those Joseph's sons, they were fighting physical. And I know many of you, you are coward for physical. Now, you want to tell me you are still coward in spiritual battle, where you don't need to face somebody. You need to face kingdoms by your mouth, your words, your faith, your declaration. Oh my God. Why are you still slumber? I thank God. I thank God. Because yako niita wakati wa physical war, because I could maybe miss. Lakini ameniita kwa karne hii ya declaration by my words. By my words. By the power that I'm given by Christ Jesus. Are you still suffering? What do you carry? What your mouth is speaking. Unafanya nini na mdomo wako? Ni masengenyo? Ni wa kupiga tu ama ni wa nini? You sit now. Thank you, Jesus.
Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kusimama. Endelea.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Simameni. Sikiza hiyo. Ukweli, a belt, truth, righteousness. Righteousness came by faith. So you need to guard your faith. Ndio ngao. Ngao ilikuwa inawekwa hapa, inazuia usiingiwe na mkuki wapi? Kifuani. Sawa sawa, tuendelee.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Miguu. Utayari tupatao kwa injili. Jua wengi wanaimba ile wimbo iliimbwa, ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Ũcio nĩ ũhurio wa ũcio wainire. We nĩ ũkũbatara kũikara na utayari wa kumagara. Nasema na Kiswahili, sisi tutahitaji utayari wa kuondoka kwa injili ya Bwana. Kwa injili ya Bwana. Ati wewe ukienda kwenu unaenda tu kuzikana. Na unaanza kutafuta marafiki wa kuchanga pesa sababu kwenu kumefiwa na ule amekufa ni mtoto. And you are in the gospel where you are supposed to shut down all those evil. Maandiko inasema tuweke utayari wa injili ya Kristo miguuni. Tuweke dirii ya imani kama ngao kifuani. Tuweke ukweli uwe belt. Truth. Liar cannot score in this battle. Liar. Liar will never score in this battle. Liars. Umechelewa wapi? Na hapa tu. Umekula? Sijakula kitu. Hizi ndizo mafasi za wanaomiliki katika ufalme wa Kristo. Tumeona vitu tatu na tunaendelea kuziona. Ukweli uwe mshipi, imani iwe ngao, utayari wa injili ya Yesu. Unaposikia injili, haujasikia uiweke, umesikia uondoke nayo ukaitumie. Utayari wa injili ya Yesu. Do the word, do the gospel, work together with the gospel. Tuendelee.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote.
Kuizima mishale yote. Haiambiwi mishale ya huyu na huyu isime. Yote, yote, all Evil weapons.
Yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Chepeo ya wokovu. Kuna watu bado wanacheza na wokovu sana. Leo ameokoka, kesho amerudi nyuma. Chepeo ya wokovu. Salvation is in work to give you victory. To give you victory. Chepeo, crown. Crown. Bwana Yesu ainuliwe. Crown. Shade of faith. Shade. Iko hapa juu. Kama kofia. Si ndio? Kama kofi. And you are still joking with the salvation. Leo uko ndani, kesho uko nje. You are killing your own self. Oh. Until when you say enough is enough and I declare, I'm born again, never back again. Watu hata wanafunguliwa tu miujiza tudogo tu, wameshakata tamaa na njia za Mungu. Imagine. You think that you are given money ndio uanze kuishi kama watu wa dunia. You are given that you may score with that money. You may kill the kingdom with that, the evil kingdom with that money. You may serve the kingdom of the Lord with that money. Whatever you are given by the Lord, you are given by the mercies of the Lord that you may use it for a battle. You need to secure people. You need to secure the people. They are under you. Use it. Si Mungu atubadilishie mioyo. Atupe mioyo iliyo na ufahamu wa Mungu. Iliyo na ufahamu wa Mungu. O Baba yangu wa mbinguni, umejaa neema na rehema, umetukuka. Jina la Bwana liinuliwe. Hebu chukua dakika moja na ufikirie, kwa nini niko hivi nilivyo? Kwa nini Bwana alinijulisha wokovu wake? Kwa nini alinileta chini ya Pastor Peter ambaye ako tayari kunibariki wakati wote nikafanye kazi ya Mungu? Mbona kiburi kinaendelea kunitawala? Mbona tamaa inaendelea kunitawala? Yaani kuna mtu anaacha kanisa just because ameambiwa atoe tithe. Can you imagine tithe? Na hakuwa na kazi, hangetoa tithe sababu hakuwa na kazi. Sasa ameombewa, amepata kazi, ambiwa just give tithe. Anaona afadhali nikuite hiyo kanisa kuliko kutithe. You are not tithing for me. You are tithing for your kingdom element. For your kingdom element. Failure to that, you will see people overcoming devil na wewe inakukalia. Giving the kingdom, it is a battle. It's a weapon to overcome. How people mind their evil. And that's why devil occupying their area. Na unapata ni ngumu sana huyo mtu kushinda vita zingine. Jina la Bwana liinuliwe. Si Mungu atubadilishe tu. Mpendwa, hata hujapigana, bado hujapigana, kunazo siko mbele. Maeneo ambayo Mungu ameahidi utarithi, you need to become a true soldier of the Lord. Failure to that, utabaki a story giver. A story giver. I don't regret in my generation. I found it before the Lord, and today I can sow something, and I say, this is the glory of the Lord. Wake up. Equip your spirit with the spirit of the Lord that you are given, and stand and fight your battle. Overcome those spirits with everything you have. Use it. Those men, they were fighting physical war. As we are given opportunity to fight spiritual war. Imagine spiritual war inahitaji tu nilale hapa nikifanya declaration zangu. Na hata asubuhi sihitaji hata kuambia watu nilala hapa. Nafanya tu masadaka yangu, naenda zangu. Then after some days unaniona, unaanza kuuliza ni nini? Namwambia ni Yesu. Show your Jesus. Show your Jesus. Cha kushinda ukitoa shuhuda za watu. Kwani hamchoki na shuhuda za watu? Si uamuke na yako. Useme this is what Jesus has done to me. I have seen Lord walking with me.
I can testify he is a faithful God. Made that decision. Made that decision. Our battle is not carnal. It's a spiritual. We are fighting with his principality, kingdoms. Made the declaration, prayer, declaration. Tuendelee tumalizie. Thank you, Holy Spirit.
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Simamia tu hapo. Kwa sala na maombi, mkikesha, mkiomba, mkiombea watakatifu. The weapon you carry is not carnal weapon, but a spiritual weapon. You need to stand. Siku ya mwisho ulifunga kula na kunywa ilikuwa lini? Ulijinyima lini? Siku ya mwisho ulikesha ilikuwa lini? Hata hapa kanisa tunapoitana kesha, watu hawaji, wanararua blanketi, anafikiria wale wanamkeshea wamesimama kwa niaba yake. Mpendwa, tutakuombea, lakini bado vita vya kwako vinakungoja. Vya kungoja wewe, havinihusu mimi. Kweli nakupenda, lakini itakubidi usimame, utapigana vya kwako kivyako. Kipengele chako kiandikwa kwa jina lako. Kipengele cha kwako na barabara ya kwako sio ya kwangu, mpendwa. Kila mtu anaendea ya kwake. We are in the race and Jesus is together with you. I'm running my race. You are running your race. Equip yourself with faith and run your race. Mpendwa, for you defecting ama kukataa ama kusushia mkesha, you are not affecting me. Kushushia matoleo, you are not affecting me but you. Kushushia mikutano, you are not affecting me but you. Wewe unararua blanketi ukingojea Apostle Peter aje akuwekelee mikono. Itakubidi mpendo ufike mahali useme enough is enough na uamuke. If you don't wake up for yourself, my friend, you will see things happening. Na kuombea uwe wewe wa kuonekana, usiwe wa kuangalia, kwa jina la Yesu. Sijui kwa nini Holy Spirit anaweka hii neno na uzito hivi, but nafikiri kuna watu hapa wamelala darasani, na kuna watu hapa Mungu anasema no, it's not like that. Si niamsho usiku na mtu na Mungu niambiwe enda ukamwagie Chepngetich mafuta na usiku, because God can do it kulingana vile umepambana. Kama Yakobo usiku anang'ang'ana na malaika mpaka anamwambia hey, niache. Anamwambia sikuachi mpaka unibariki. Anamwambia unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Sasa niache niende. Inambidi abariki. Sisi hatukuja dunia hii kukula na kunywa. Tulikuja dunia hii kupresent kingdom of heaven. Ndio nimepewa kazi sasa, kazi ndio ulikuwa unataka, hata kanisa siwezi enda. Si ukae. Kaa tu. Utawahi kimbia usiku wako ukitafuta msaada kwa watu. Kama hujajua msaada uko msalabani. Msaada uko msalabani. Na kufundisha kuubeba msalaba. Sasa msaada wako uko msalabani. Wewe lete mazoea tu, lakini kuna usiku mbaya utakimbia. Utakimbia ukitafuta msaada. If God attends you after prayer, it means God is interested for you. Wake up and begin to serve that God. Because another day, night day, will come. Will come. Usiku mwingine mbaya utakuja. Bwana Yesu ainuliwe. Simama kwenye pengo. Yesu ako tayari kufanya kazi na wewe. Be a true man. Ambie huyo mtu, wacha hizi kona. Wacha hizi kona, utakosa Yesu. Mwambie ujanja huu utakupeleka jangwani. Sasa ingine ni partner wako na wewe unaona na umwambie. Ngoja, mtakimbia na yeye.
Bwana Yesu ainuliwe. If you are a husband, tell your wife. If you are a wife, tell your husband. This way not good. Hii njia sio nzuri. Hii njia itatupeleka jangwa. Waeleze mpendwa, kabla siku sija kuja mbaya. Utalia. Ni mtoto wako, mweleze. You know, sometimes you need to become a true man. Don't spare. Wacha hizi kona mpendwa. Sitakuua utakapoishiwa na Mungu. Siri yangu ni Yesu, na mimi huwezi nitenganisha na Yesu. Paulo anasema nilimuiga Yesu, niigeni na mimi. Paulo anasema nilimuiga Yesu, niigeni na nini? Na mimi. Unajua wakati unaambiwa fanya kitu na unafanya, inaoneshana the seed of humbleness. That is what I'm looking for. Kile natafuta sana sio suti na tai, the seed of humbleness. The seed of humbleness you carry. And I'm sure if this seed is in you, I'm sure your journey must have fruits. Paulo anasema nilimuiga Yesu, niigeni na mimi. Do you see I'm a pretender to Christ? Why don't you desire? And let me tell you, my friend, fear, uoga itakuua. Ati sasa huwezi ambia mke wako hii njia hapana sababu ya uoga. Huwezi ambia bwana yako hii njia hapana sababu ya uoga. Huwezi ambia mtoto wako hapana sababu ya uoga. Uoga utakuua. Na kasi ya uoga ni kukupora kile uko nacho. Hebu tusomee Yohana 11:50. Yohana 11 mstari wa 50. Na urudi utusomee Efeso 3:17.
Yohana mlango wa 11 mstari wa 50. Wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Lisiangamie taifa nzima. Huyo ni kuhani mkuu alisema yafaa mmoja. Kuna mmoja alitufia, tusiangamie wote. Na wewe utakubidi usimame sababu ya jamii. Oh my God. Na kutabiria kazi yako isiwe kuzikana. Waefeso ni 3 mstari mmoja tu wa 17.
Waefeso mlango wa 3 mstari wa 17.
Ndio.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina
Hey! Kwa imani mkiwa na shina
na msingi katika upendo.
na msingi katika upendo, Kristo akae mioyoni mwenu. Kristo akae moyoni mwenu. Ukahaba uame, masengenyo yame, uongo uame, ulavi uame. Kristo akae moyoni mwenu kwa imani na upendo, mkishare upendo wa Mungu. Biblia inasema hamjui inamfaa mmoja afe kwa ajili ya watu. Mimi sitaki kuona hati una vibrate hapa kama kasuku na kazi yako ni kwenda kuzika ndugu zako na dada zako. Chukua mzigo mpendwa. Funga, kula na kunywa. Pray to your people. Pray for their marriages. Stand in the gap. This is the work of Jesus Christ. Imesema tufungwe na kifungo cha upendo. Kifungo cha upendo wa Efeso. Kristo akae ndani yenu mkiwa kwa kifungo cha upendo. Ephesians chapter 3 verse 17. People, they hate people. People, they carry heart for others. People, they carry heart for others. Not celebrating when people, they are dying. Right now we are in the prayer of our country, our nation. And Christians, they are not aware. It is the season to pray for our country. Next year we are heading to the election season. And we are in prayer for our country. I don't refuse we pray for our country here in our all services. But let me tell you, kuna kongamano pale ya kuombea taifa. Mpaka lini tutakuwa selfish? Nataka kuona watu walio tayari Kusimama kwenye pengo na kuambia disaster, this area no. Unafika kwenu unasema, unaambia mapepo hii area hakuna. Hiyo mipango hapa hapana. Nimesema hapana. Nimesema hapana. Haya. Through mouth. Our battle is not carnal, spiritual. Speak. Hata unapoenda huko usilale, lala usiku mzima ukiomba. Ukitangaza hii mboma, lazima mwangaza wa Mungu utaonekana. Lazima nuru ya Bwana itaonekana. Tangaza, tangaza, tangaza.